Malizika mkivuna alama tatu kwa ushindi wa goli 1-0.
Kikubwa kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Pili tuwapongeze wachezaji. Wameweza kufanya kile ambacho tulikuwa tumetarajia wafanye. Unajua uwanja huu kwa Yanga umekuwa mgumu na tusumbua kila wakati, lakini dhamira yetu kubwa ilikuja tuvunje mwiko huu wa kutoka sare namna gani. Tumepata goli moja, tumetengeneza nafasi kama tano, tungeweza kupata hata magoli matatu ambao sisi tuliona kabisa tumetengeneza ya kuweza kutuletea ushindi wa pointi tatu na magoli hayo, lakini tumepata moja, pointi tatu, tunasema ni hatua moja kwenda mbele. Kwa hiyo kikubwa tuseme Mtibwa ni timu nzito, ni timu ngumu, kwa hiyo wameweza kutuzuia katika njia ambazo tulitengeneza, na game plan yetu kwa kipindi cha kwanza ilikuwa tuweze kupata goli lote la mapema ili kipindi cha pili tuweze kuangalia tunamaliza mchezo. Lakini ni wasifu, ni wapongeze Mtibwa kwa vile wamecheza kwa umoja, wameweza kutushambulia dakika za mwisho baada ya kupata goli, kwa sababu tulikuja tulirudi chini katika kulinda goli, lakini vile vile tukaja tukafanya mabadiliko ambayo yametusaidia kuondoka na pointi tatu. Hilo ndio jambo la muhimu.
Nazungumzia timu yako kuibuka na ushindi wa goli moja kwa kila mechi, na ikizungumziwa hapa ni kwa mara ya kwanza kabisa mmeibuka na ushindi katika
Sawa, nasema mimi tumepata pointi tatu. Ni sasa na sumu, ukinywa nusu kijiko, ukiwa glasi zima itakuua tu. Kwa sisi tunasema kuna siku tutakuja kufunga goli mtu 8, 10, iko siku itatokea. Ndio tunaiandaa hiyo siku. Asante sana.
Safu ya ushambuliaji.